Mjui Mungu anasema Yesu Mungu, ndio anakuambia wewe kwa jina la Yesu toka. Alafu wewe unamjua Allah, unamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio umekaa chini pale unakemewa. Yaani mgonjwa anamtibu mzima. Yaani hii maana mitihani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa sasa, huyu naye mfuasi wangu, mbona simuelewi huyu? Alafu unampenda Mtume, unampenda Mtume wewe. Wewe Mtume mpendi, ndio unampenda Mtume ungefanya mambo ya ajabu kama hayo. Huyu anatakiwa kuhurumiwa, huyu hajajielewa. Hata kama watu wanampenda, wanamfuata, wanampa michango, hana lolote. Hana dua ya kuomba, yaani huyu anahangaika. Na kuna watu, na ukitaka kujua watu wanahangaika kwa kuhurumiwa, hajui akifika pale ibada yake ianze vipi na imalize. Kuna saa za kuimba, kuna saa ya kucheza, kuna saa ya kulia, kuna saa mziki unaanguka, la solo linapigwa vibaya, utafikiri ndombolo tena. Kwa hiyo mtu hajui nini muabudu Mungu vipi, ndio akiamua kulia analia. Yaani haelewi mimi nifanye nini ndio nitakuwa nimemwabudu Mungu. Masaa yanakuwa mengi, na unaweza ukaingia asubuhi ukatoka jioni, yaani na muda wote huo ukiuliza ndio nini ibada gani umefanya hujui. Ukishika hii mara umeshika hii, mara umeacha hii, mara umelia, mara mziki tena. Yaani hujijui, yaani mpaka wewe unaona huruma. Mimi jirani zangu nakaaga nao nasikia wanavyohangaika wafanye ibada gani. Kila unayoshika inakuwa sio, yaani haijaelekeza sasa. Hana maelekezo yanayomwambia afanye vipi ndio wanamwabudu Mungu. Alafu wewe unaojua maelekezo umepewa na Mtume sallam, maelekezo yamo katika Qur'ani, wewe ndio unaenda kwake yeye sasa. Wewe ndio unatakiwa uone huruma. Jamani, kweli jamani, hatuoni kama tunaangamiza wenzetu hao? Wala kuonea huruma, afu unaenda wewe. Wamekuja kuna Waislamu pale tena matangazo yanasema hawabagui dini yoyote tu, dini zote mnakaribishwa kuja kuombewa. Yaani unaenda kuombewa na unaombea kwa nani? Maana kuna anayeomba ambaye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada ambayo anatakiwa aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa kuomba ni Mwenyezi Mungu, lakini kwa kumwitikia Mwenyezi Mungu na kumwamini Mwenyezi Mungu, sio kumwamini kiumbe yote mwingine. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masihu Isa ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Aya ziko wazi, lakini mtu katia masikio, mimi naumwa sasa, nina shetani nifanyeje? Huyo shetani unamfuata huko ndio mkubwa kuliko huyo unaye wewe. Bora baki na wewe huyo kuliko kwenda kumchukua kwa mkubwa kule. Wenzako wako na shetani mkubwa sasa. Wewe unaenda huko unaosema kwamba Mungu ndio huyo binadamu. Yaani huyo shetani mkubwa kuliko huyo shetani aliyokuingia wewe. Huyo cheketu si maepe, huyo atatoka tu. Huyo unamfuata huko sasa, ambaye hao hawamjui Mungu, wanamwabudu huyo binadamu. Huyo shetani huyo mbaya. Kwa hiyo hizi sisi ndio sera zetu za Uislamu. Sisi tunazingania Uislamu, watu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi leo nimetoa mawaidha haya kwa ajili ya shehe wangu, akisimama hapa alete vitu qala Allahu wa qala rasuluhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usilete mambo ya sijui chama gani, sijui haina haja, hayana maana yote. Si tubaki kwenye mwongozo wetu ili tuweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'al jama'ana hadha jaman marhuma waj'al min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma rabbana la tada' lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala daynan illa qadayta wala mayitan illa rahimta wala hajatan min haja dunya wal akhirah هي لك رضا فيها صلاح إلا قضيتها ستر رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.